Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemkuta bibie anayekwenda kwa jina la Zari the Boss Lady, yani Zarina Hassan ambaye ni baby mama wa mtu mzima Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kumekuwepo kuna miondoko mingi, yani kumekuwepo na safari nyingi sana za kutoka Dar es Salaam kwenda South Africa, South Africa kuja Dar es Salaam mara kwa mara. Yani Diamond amekuwa akienda sana South Africa, lakini inasemekana kwamba kipindi alivyoenda South Africa mara nyingi huwaga anafikia katika mjengo mwingine tofauti na ule mjengo ambao Zari anaishi na watoto wake, kwa sababu Zari at that time alikuwa yuko katika mahusiano na mwigizaji mmoja hivi kutokea pande za magharibi mwa Afrika. So ukiachana na hilo basi ni kwamba pia vile vile, lakini sasa tofauti inakuja kwamba Zari akitoka South Africa akija Dar es Salaam, yeye huwaga anafikia pale pale mjengoni kwa Diamond Platnumz Mbezi Beach, Dar es Salaam. So hicho ni kitu ambacho kimekuwepo kiki happen mara kwa mara, yani kikiwa kina run back and forth. Hiyo ni katika suala zima la kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kushare kulea watoto wao. Ikumbukwe kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wana watoto wawili wa kike na wa kiume, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. So ni kwamba katika issue nzima ya co-parenting, yani kulea watoto wao kwa pamoja, ndio inasababisha haya mambo yote yanatokea. Na kila wakati ambapo Diamond akija, Zari akija Tanzania au Diamond akienda South Africa, kumekuwa kuna vitu vimekuwa vikizuka. Kwa mfano kipindi kile ambapo Diamond alivyokwenda kule South Africa kwa ajili ya kwenda kufinalize ile albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Swahili Nation, ni kwamba kuna picha zimekuwa zikivuja mara kwa mara. Sasa hizo picha bwana ni kama vile zinaonyesha wawili hawa bwana kama kuna vitu vinaendelea chini ya carpet. Sasa hicho ndo kitu ambacho kimesababisha nadhani mambo kuwa chembwele, yani mambo yakawa pururu mpararo, naweza kusema hivyo, kwa sababu hivi karibuni bwana kuna posti sasa hivi imesambaa, yani tunafahamu kabisa kwamba Bi Zari the Boss Lady amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijibu sana posti za watu. Hicho ni kitu ambacho sio kigeni sana kwa Zari. Ni kwamba Zari bwana, ukienda ukizungumza chochote kile katika page yake sana sana ukamtag, na sio tu page yake, hata katika page za watu wengine ukamzungumzia Zari na ukamtag, basi kama ikatokea tu kwa bahati nzuri akaiona hiyo post au hiyo comment, huwaga haziachi, yani huwaga mara nyingi anazireplay, yani anazijibu. So kuna mtu ame comment katika picha ya Zari the Boss Lady. Kuna picha mwenyewe ameandika kwamba work smart not hard, live your best, less and believe you still deserve better in everything. Yani anamaanisha kwamba usifanye kazi kwa nguvu, fanya kazi kwa akili, na pia vile vile amini zaidi kwamba unastahili mema zaidi. Yani hicho ndo kitu ambacho hapo amekuwa ameandika Zari the Boss Lady. Hiyo ni moja kati ya caption ambazo zimekuwa ni very inspirational kwa baadhi ya wafuasi wa Zari the Boss Lady, na maanisha wa followers. Na ndio maana Zari amekuwa na follower wengi sana, kwa sababu huwaga anawekaga caption fulani hivi za kuwatia watu nguvu au kuwapa watu maarifa fulani hivi katika maisha yao. Sasa bibi Zari the Boss Lady baada ya kuposti, ya kuweka hiyo posti na hiyo caption, sasa kuna watu hapa wakaja, kuna mtu hapa anaitwa Official Alanwa, Official Anwar, sorry, huyu anaitwa Official Anwar, jina lake ni Anwar nadhani, kwa sababu hapa hii page yake inaitwa I am Official Anwar. Yeye amekuja aka comment kwamba Mama T, sorry to ask but for now, are you single or taken? Alafu akamtagi pale @ZariTheBossLady. Yani alichomaanisha ni kwamba Mama T, samahani sana kwa kuuliza, lakini kwa sasa uko single au umechukuliwa? Yani uko single au taken? Huyu alikuja kuuliza kama Zari ana mahusiano. Sasa Zari mwenyewe akaja akajibu hapa, akamjibu na kumtagi huyu jamaa kwamba @official Anwar, at am official Anwar, akaandika kwamba single and not searching.
Akaweka emoji pale ya kutabasamu alafu na emoji ya tano. Yani kwamba anamaanisha kwamba sasa hivi Zari yeye yuko single na wala hatafuti, yani wala hatafuti mahusiano. Yani yuko single na hana mpango wa kuingia kwenye mahusiano kwa sasa. So hii inamaanisha kwamba Dark the Stallion, yule boyfriend wa Zari the Boss Lady ambaye alishamtambulisha amedumu naye kwa muda kidogo sasa hivi, ni kwamba huyu jamaa bwana sasa hivi na Zari inavyoonekana mambo yameenda south, yani mambo kidogo hayako sawa, yani hawako sawa katika mahusiano yao.
Oya.
Ina maana kwamba wameachana. Sasa hiki kitu ambacho kimehappen bwana huku Bongo sasa mambo yametrend sana, na hiyo post imesambaa mitandaoni kupitiliza, na Kari bwana ameruka nayo. Kari Mastori ameandika kwamba bwana amkeni amkeni, ameachwa tena bwana. Zari the Boss Lady ni kwamba amejifanya mzuri, mbona anaachwa kila mwaka anabadili wanaume? Ameuliza hivyo Kari Mastori baada ya hizo tetesi kusambaa kwamba kuna uwezekano kwamba mahusiano ya Zari the Boss Lady na yule boyfriend wake Dark the Stallion, mwenyewe anamuitaga hivyo, yani farasi mweusi, ni kwamba yamevunjika. Sasa watu wamekuja kuweka hapa maoni yao kwa sababu huyu ni Zari the Boss Lady na watu wengi sana wanamfuatilia. Comment zimekuwa ni nyingi. Sasa kwa mfano hapa Lulu Ali 04 amesema bwana, sio kuachwa tu hadi picha zake zote kazifuta. Hao ndo Waganda, tatizo wana maji mno, amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Kesha 02 amesema kwamba honestly this woman, my fear is being this age abs still looking for and still looking for a man to make me a wife. So huyu amesema kwamba bwana, kitu ambacho kinashangaza ni kwamba huyu mwanamke ni kwamba na umri wake huu bado anatamani kutafuta mwanaume ili awe mke wa mtu. Huyu hapa anaitwa Mgeni Mariam 671 amesema bwana, ukiwa una hela ndo utapenda mpaka kufa, lakini ukiwa na mkwanja unafanya unachotaka, kwa maana ukiwa maskini mapenzi ni sehemu ya maisha yako, ila ukiwa na pesa mapenzi ni hisia. Zikiisha unaachana naye bwana, acha tusake noti. Huyo ni Mgeni Mariam amekuja hapo amedondosha dongo hilo. So kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Zabrona amesema bwana, Diamond tu akianza kumuonyesha mapenzi, akianza kuonyesha mpenzi wake mpya Zari, na yeye pia atafanya ana date mara pete mara ndoa. Ya hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia mara kwa mara kwamba Diamond akionyesha kwamba vile yuko katika mahusiano mara nyingi na Zari na yeye pia anataka kuonyesha kwamba yupo pia katika mahusiano. Diamond akiwa single na Zari na yeye pia mara nyingi huwaga anakuwa single. So kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa hatuvijui kwamba nini, what is really actually going on, lakini tutajua tu kwamba nini kimehappen. Lakini hiyo ndo habari ambayo imesambaa sana sasa hivi mitandaoni kwamba Zari yuko single again. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.